Ambacho umekifanya kwa kuhamasisha watu kuchanga na hatimaye kwanza imefikia kiasi cha shingapi na leo unagawa tiketi ngapi kwa watu wangapi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi limekwenda vizuri kama ambavyo tulitarajia. Unajua wanayanga wamekuwa na mwamko mkubwa safari hii kwa sababu wanataka kuiona timu yao ikivuka kutoka kwenye hatua hii kwenda kwenye makundi. Kwa hiyo wamehamasika kwa ajili ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe tuweze kwenda kwa pamoja uwanjani. Mpaka sasa tumekusanya tiketi zisizopungua 1076. Kwa hiyo hapa leo klabuni, kwa sababu ni sehemu ambayo ndiyo kitovu cha klabu yetu. Kwa hiyo tumetoa hiyo heshima ya kugawa tiketi 300, tiketi ambazo zitawasaidia wenzetu hawa ili wasiwe sasa na stress ya aina yoyote, wajiandae kwa ajili ya kuja kumnyoa Mwarabu. Kwa leo tutawapa tiketi 300 ndugu zetu hawa. Nitakachoomba ni kitu kimoja tu, nisimpe mtu tiketi afu akaenda kuiuza. Kwa sababu hii tiketi kuna watu ambao wamekosa nafasi ya kuja kushuhudia kwenye huu mchezo, wamekulipia wewe ili uweze kwenda kushuhudia. Kwa hiyo tukikupa tiketi leo, maana yake ni kwamba Jumamosi tunatarajia kukuona uwanjani na uje mapema ili tuweze kuujaza mapema ikiwezekana wakati Mwarabu anafanya warm up, basi akute uwanja umekwisha jaa. Na hili zoezi litakuwa endelevu kwenye mechi zote za kimataifa. Tunataka sasa hivi tubebane wenyewe kwa wenyewe. Nyie mnafahamu historia ya klabu yetu, umeelewa eh? Tushawahi kupigania uhuru wa nchi yetu hii, lakini vile vile nchi yetu hii imeshapigania uhuru kwenye nchi zingine tofauti tofauti, lakini Yanga hii imeshiriki indirect. Kwa hiyo tunapotaka kusaidia mtu basi tunaanzia nyumbani. Kwa hiyo tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Mwana Yanga ambaye hana nafasi anamsaidia mwana Yanga mwenzie, anakwenda uwanjani. Kwa hiyo leo tutazigawa hapa tiketi na nyinyi wenyewe mtashuhudia.
Vipi kwa upande wa matawi ambayo hawajafika au mashabiki ambao hawajafika, utaratibu wa kuwafikishia hizo tiketi ambao bado hawajafika hapa?
Yaani leo tutagawa hapa tiketi 300, alafu tunatoka hapa naenda Mbezi, tunagawa tena tiketi 100. Tukitoka Mbezi tunakwenda Ubungo, na sorry, tunakwenda Mbagala, tutagawa tiketi 100. Tukitoka Mbagala tutakwenda Gongo la Mboto, tutagawa. Kwa hiyo tunakwenda yale maeneo ambayo yana watu wengi na yanafikika kiurahisi ili tuweze kuwahudumia. Mimi sigawi tiketi za kujaza uwanja wote, hii lazima ieleweke. Watu wakanunue tiketi, isipokuwa wale ambao kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kucheza hii mechi wao hawako vizuri kiuchumi, ndio mtu namwezesha. Na hizi tiketi sio za kwangu, ni za wanayanga ambao wamezichanga ili wawasaidie wanayanga wenzao. Sio tu imeeleweka hiyo? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna utaratibu ambao umeweka na ulisema kwamba moja ya sababu ambayo mtu atakayetakiwa apate tiketi aje amevaa jezi. Hilo liko vipi? Lakini hapa naona kuna baadhi ya watu bado hawajavaa jezi.
Ya, ni kweli tulisema kwamba, na narudia tena na hawa wananisikia kwamba ili upate tiketi lazima uwe na jezi ya Yanga, na kama hauna jezi ya Yanga basi uwe na kadi ya Yanga, kwa sababu mimi naamini mwana Yanga tangu ambapo umeanza kuifahamu Yanga huwezi kukosa chumbani kwako kuwa na jezi ya aina yoyote ya Yanga. Sio lazima iwe mpya, lakini lazima uwe nayo hata kama ya zamani. Basi kama hivyo vyote huna, labda vichafu, njoo na kadi ya Yanga. Kwa hiyo hata hapa tutaangalia. Lakini pia nimesikia kwamba kuna wenzetu watani zetu wa upande wa pili na wao wameamua kuvaa jezi za Yanga na wao wanataka tiketi. Sasa kwa kuwa wameamua kuzivaa hizo jezi, basi tutawapa tiketi waje kushangilia. Sisi tunachotaka bingwa wao wanapokwenda kumnyoa Mwarabu na wao wawepo kwa ajili ya kuanikiza, waje kwa ajili ya kuishangilia klabu ya Yanga, sio kuzomea. Kwa sababu mtu anapotafuta matokeo hatakiwi kupewa bugdha aina yoyote. Sisi tunakwenda kutafuta matokeo kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo kama wewe mtu wa upande wa pili unahisi unatamani kushiriki, basi njoo uvae jezi yako, tafuta jezi ya Yanga, njoo mimi nitakupa tiketi. Na nimewaandalia tiketi zipo zao, watakao kuja na jezi za Yanga wenzetu wa upande wa pili tutawapa kwa ajili ya kutengeneza hamasa na wao waweze kuishangilia klabu ya Yanga.
Tiketi zipo za kutosha.